Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z Kenya ambayo yamepelekea machafuko makubwa, lakini pia watu kupoteza maisha, Rais wa Kenya William Ruto ameadresi taifa la Kenya kwa hotuba yake ambayo katika hotuba hiyo amezungumzia yote ambayo yanaendelea Kenya, lakini kubwa zaidi amezungumzia kuhusu vijana wa Gen Z ambao kwa sasa amewaita ni criminal. Rais wa Kenya William Ruto ametangaza kuwa jeshi la nchi hiyo na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vitaingia mtaani ili kuhakikisha wanalinda usalama wa watu na mali zao dhidi ya waandamanaji wanaofanya kile alichokiita kuwa ni uhalifu. Akilihutubia taifa, Rais wa Kenya William Ruto amesema miundombinu na vyombo vyote vilivyoanzishwa kwa ajili ya kuulinda umma na serikali vitasambazwa kulinda usalama wa nchi na kurejesha nchi kwenye hali ya amani. Haikubaliki kuona wahalifu ambao wanajifanya waandamanaji wa amani wanafanya ghasia dhidi ya watu, wabunge walioteuliwa na kuinajisi katiba na kutegemea waachiwe huru. Tunapaswa kuutenga na kutofautisha uhalifu na demokrasia na uhuru wa kutoa maoni. Nitaendelea kuongoza serikali ambayo itahakikisha inalinda usalama wa raia wote na mali zao. Katika hotuba yake, Rais wa Kenya William Ruto amezungumza hayo, lakini kubwa amewaita vijana wa Gen Z kama wahalifu. Lakini siku moja nyuma, Rais wa Kenya William Ruto alitoka kuwasifia vijana wa Gen Z na kuwaita mashujaa, lakini leo anasema vijana hao ni wahalifu, jambo ambalo pia vijana Kenya wamekasirika sana kwamba juzi ametoa pongezi kwa vijana ambao wameandamana, lakini leo anawaita ni criminal. Rais wa Kenya, ni kukumbushe, William Ruto Juni 23 mwaka 2024 alisema yuko tayari kufanya mazungumzo na maelfu ya vijana waliofanya maandamano ya amani wiki hii kote nchini Kenya kupinga mapendekezo ya nyongeza ya kodi, huku akiwapongeza vijana hao kwa kujitokeza na kushughulika na mambo ya taifa lao. Maandamano hayo yaliandaliwa kwenye mitandao ya kijamii kisha yakahamia kwenye barabara mbalimbali za Kenya, huku washiriki wakubwa wakiwa ni vijana wa Kenya wengi wenye umri mdogo maarufu kama Gen Z ambao wamekuwa wakipeperusha maandamano hayo moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii. Vijana hao wameendelea kushinikiza kutoridhika kwao kuhusu sera za kiuchumi na serikali ya Rais Ruto, ambapo Rais Ruto katika tamko lake la kwanza hadharani tangu kuanza kwa maandamano hayo, akiwa kwenye ibada kwenye kanisa moja katika mji wa Nyahururu katika eneo la Bonde la Ufa, alisema, "Ninajivunia sana vijana wetu, wamepiga hatua mbele kwa kufanya maandamano ya amani na ninataka kuwaambia kwamba tutawashirikisha." Ruto alisema serikali yake itafanya mazungumzo na vijana hao ili kwa pamoja walijenge taifa la Kenya liwe kubwa zaidi. Lakini leo baada ya maandamano makubwa kutokea Kenya, lakini pia bunge kupitisha muswada huo na vijana kuanzisha vurugu. Katika hotuba yake, rais wa Kenya amewaita vijana hao kama ni criminals, yaani wahalifu ambao wanafanya uhaini. Lakini siku moja nyuma hapa ametoka kuwasifia vijana hawa na kuwapongeza, lakini pia kuahidi kukutana nao. Moja kati ya taarifa kubwa hivi sasa ni watu wakiendelea kuijadili hotuba ya rais wa Kenya William Ruto, wengine wakizungumzia mapungufu yake, lakini kubwa zaidi ni kile ambacho wamekizungumza kwamba vyombo vya usalama yakiwemo majeshi ya Kenya yataingia mtaani kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa raia pamoja na mali zao. Lakini chama cha wanasheria nchini Kenya LSK kimetaka vyombo vya uchunguzi vichukuliwe hatua kuhusiana na ongezeko la visa vya utekaji nyara wa watu nchini. Ni wakati maandamano yakiendelea, maandamano ya Kenya yakiwa yanaendelea, LSK yahofia kamata kamata dhidi ya wanablogi na wanaharakati. Yaani kuna wanablogi pamoja na wanaharakati ambao inasadikika ya kwamba Wamekamatwa tangu kuanza kwa maandamano haya. Katika taarifa, rais wa jumuiya hiyo Faith Odhiambo amehusisha kamata kamata hiyo na maandamano yanayoendelea ya kupinga mswada wa fedha wa kunyooshea polisi kidole cha lawama. Kulingana na LSK, watu kadhaa wakiwemo wahamasishaji, viongozi na washawishi wa mitandao ya kijamii wameendelea kukabiliwa na vitisho huku wengine wakitekwa nyara na kuzuiliwa. Faith Odhiambo aliapa kuwachukulia hatua za kisheria wahusika. Haiwezekani kuwa maafisa wa kutekeleza sheria ndiyo watekelezaji wa uvunjaji sheria, na tutafichua na kuchukua hatua dhidi ya wahalifu hawa, Bi Odhiambo amesema. Miongoni mwa wale aliosema wanazuiliwa kwa sasa ni Salim Ishmael na Shadrack Kiprono almaarufu kama Shadi Khalif. Wawili hao alisema walitekwa nyara Jumatatu na bado hawajulikani mahali walipo. Lakini polisi wakiendelea kukabiliana na waandamanaji mjini Nairobi, ambapo makabiliano makali yalizuka siku ya jana katikati mwa mji wa Nairobi baada ya polisi kuwatawanya waandamanaji wa kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Umati wa waandamanaji ulikuwa umekusanyika katika barabara mbalimbali kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 wakati makabiliano yalipozuka. Kubwa ni kwamba polisi waliwarushia vitoa machozi waandamanaji waliokuwa wamejihami kwa maji na simu za rununu ili kueleza msimamo wao dhidi ya mswada huo. Umati huo ulianza kukusanyika mapema, ilikuwa ni saa 1 asubuhi karibu na hifadhi ya kitaifa ya Kenya. Vikundi hivyo vilikuwa vikiimba kauli mbiu za pingamizi dhidi ya mswada wa fedha, huku maduka kadhaa yakisalia kufungwa katika maeneo mbalimbali ya katikati ya mji huo. Waandalizi wa maandamano hayo, vijana ambao wanafahamika kama Gen Z, wanatoa wito kwa zaidi ya watu milioni 1 kujitokeza na kushiriki, na baadaye baada ya bunge kuweza kupitisha muswada huo bungeni, yaani bunge la Kenya kupitisha marekebisho ya muswada wa fedha mwaka 2024, basi ndipo machafuko makubwa yalipoibuka Kenya. Bunge la nchi Kenya lilipitisha marekebisho ya muswada wa fedha wa mwaka 2024. Muswada huo wa sheria ya fedha wenye utata umepitia kamati ya bunge nzima, ambapo wabunge walikuwa wakipiga kura ya marekebisho ya muswada huo. Sasa umesomwa bungeni mara tatu na baada ya hapo ukapitishwa, na umati ambao ulikuwepo wa waandamanaji ulikuwa umekusanyika katika barabara mbalimbali kupinga mswada wa fedha. Wakati ukipitishwa tu bungeni ndipo machafuko makubwa yalipoibuka. Vijana hao walivamia maeneo ya bunge, wabunge tukashuhudia wakikimbia, lakini wabunge wengine ambao hawakupiga kura ya kuunga mkono mswada huo waliungana na waandamanaji kuendelea kupinga mswada huo. Lakini ukiachana na wabunge hao ambao waliungana na waandamanaji, tumeshuhudia waandamanaji wakiingia ndani ya bunge, moto ukichomwa bungeni, lakini polisi kurusha risasi za moto na kupelekea vifo vya vijana wa Gen Z. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba wengi wakawa wanasubiria kuona Rais wa Kenya William Ruto atazungumza nini katika hotuba yake, hotuba ambayo Wakenya wamesikitika na hotuba ya rais wa Kenya William Ruto. Amewaita vijana ni criminals, lakini siku chache zilizopita aliwasifia. Hili ni moja kati ya mistake ambayo watu wameiona katika hotuba ya Ruto kwamba amewaongezea hasira zaidi vijana kwa kuwaita criminals, wakati juzi aliweza kuwasifia na kuahidi ya kwamba atakutana nao, lakini leo anawaita ni criminals, wanafanya uhaini. Jengo la bunge laharibika vibaya. Tumeshuhudia katika picha za televisheni moja kwa moja zikionyesha sehemu ya bunge ikiwa imeharibika vibaya, lakini pia madirisha na viti vimeweza kuvunjwa vunjwa, watu wakiondoka na viti, lakini pia moto ukichomwa katika sehemu moja ya bunge. Haya ni matukio ambayo yametokea na takriban watu 10 Wameuawa, lakini hii ni ripoti ya awali, huenda ripoti zaidi tukapata taarifa ya kuuawa kwa vijana wengi zaidi. Watu kadhaa wamehofiwa kufariki dunia kutokana na makabiliano kati ya polisi na waandamanaji. Tumeshuhudia wahudumu wa afya wakizungumza na shirika la habari la Reuters kwamba waandamanaji wasiopungua 10, kwa hiyo inaweza ikazidi idadi ya 10, wengine wakiripoti 12, 13, 14 wameuawa tangu maandamano hayo yaliposhika moto mkubwa siku ya jana. Huenda idadi hiyo ya vifo ikaongezeka, huku polisi tumeshuhudia siku ya jana waliendelea kupambana na waandamanaji ndani pamoja na nje ya bunge, lakini magari ya kubeba wagonjwa yalionekana yakiwabeba waliojeruhiwa kutoka mitaani. Hivyo tutegemee kuona idadi ya vijana ambao wamepoteza maisha ikiongezeka, lakini vijana Kenya walijaa mitaani. Sasa wakati matukio haya yakiwa yanaendelea kuripotiwa, kituo cha televisheni cha KTN kilipokea vitisho vya kufungwa, lakini wakatoa taarifa yao na kudai ya kwamba wamepokea vitisho ya kwamba wasitishe kurusha moja kwa moja matangazo ya maandamano ambayo yanaendelea, lakini wao wakasema kwamba tunaungana na vijana, tunaendelea kurusha na hawana chochote cha kutufanya. Kituo binafsi cha runinga cha KTN kilisema kuwa kilipokea vitisho kutoka kwa serikali kwa kuangazia maandamano ambayo yanaendelea. Kituo hicho cha habari cha saa 24 hata hivyo kiliahidi kusimama kidete na kuendelea na majukumu yake ya uandishi wa habari licha ya agizo la kusitisha matangazo. Ikitokea mamlaka ikitekeleza vitisho vyao vya kufungia, tutaendelea kuwaletea matukio yanayoendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, mtangazaji wa kituo hicho alisema. Hivyo serikali ikaamua kuvitishia vyombo kusitisha kurusha matangazo ambayo yalikuwa yakiendelea. Lakini turudi moja kwa moja ni kwenye hotuba ambayo rais wa Kenya William Ruto amezungumza. Unaweza kusema kwamba rais wa Kenya anakabiliwa na chaguzi ngumu baada ya siku ya umwagaji damu. Yaani umwagaji damu umefanyika siku ya jana, vijana wakipoteza maisha kupigania haki zao. Kiufupi tu ni kwamba baada ya siku ya maandamano, ghasia pamoja na umwagaji damu, rais wa Kenya William Ruto alihutubia taifa kwa ujumbe wa huzuni na nguvu, akisema maandamano halali dhidi ya sera zake yametekwa nyara na kundi la wahalifu waliopangwa. Alionya serikali yake itatumia njia zote ili kuzuia kurudia kwa ghasia hizo kwa gharama yoyote. Ukiangalia hapa, rais wa Kenya William Ruto anasema kwamba maandamano hayo dhidi ya sera yake yametekwa nyara na kundi la wahalifu waliopangwa, akimaanisha vijana wa Gen Z ni wahalifu ambao wamepangwa. Utajiuliza kwamba riot hii imeanzishwa na nani? Hakuna kiongozi yoyote ambaye amejitokeza na kutangaza riot hii kama kipindi cha nyuma tulivyoshuhudia Raila Odinga, bali ni vijana wao wenyewe wamejitokeza na kupigania haki pamoja na maisha yao kwa usalama wao wa sasa pamoja na usalama wao wa baadaye. Gharama za maisha zinakwenda kuwa juu. Matukio ya leo yanaashiria hatua muhimu ya jinsi tunavyokabiliana na vitisho vya amani yetu, amesema Ruto. Tutahakikisha hali ya aina hii haitajirudia tena. Ujumbe wa rais ulikuwa jaribio la kunyakua udhibiti baada ya siku kadhaa za maandamano ya mitaani ambayo yameongezeka kwa nguvu na idadi. Siku ya Jumanne waliongezeka huku watu wasiopungua watano wakipigwa risasi na mamia kujeruhiwa, lakini idadi ya watu waliopoteza maisha ni zaidi ya watu 10. Lakini kwa muda mrefu baadhi ya Bwana Ruto lazima wahofu kwamba huenda mambo yasiyo rahisi sana na kwamba matarajio ya uchaguzi yatakuwa ni mgumu. Aliyechaguliwa mwaka wa 2022 aliahidi kupunguza ufisadi pale alipochaguliwa, kuinua uchumi wa nchi unaodorora na kusaidia maskini. Bwana Ruto anayezozana sasa anakabiliwa na uasi usio wa kifani dhidi ya mswada anaosema kuwa yeye ni sehemu muhimu ya mpango wake wa kujenga taifa la Kenya.
Mchezaji mahiri wa kisiasa, naibu rais kwa takriban muongo mmoja kabla ya kuchaguliwa kuwa mkuu, Bwana Ruto ana tajriba ya miaka mingi akizozana kisiasa ili mambo yafanyike. Sasa ingawa nguvu zilizokusanyika dhidi yake ni kitu kisichoweza kudhibitiwa naye. Vuguvugu ambalo lilikuwa la kutoridhika lilionyeshwa kwenye mitandao ya kijamii limeweza kuwa kubwa na kuzua kama uasi ambao umejaza mitaa ya miji kote nchini. Na mwisho siku ya machafuko na hofu nchini kote, mara nyingi dhidi ya sauti ya gesi ya machozi na watu na wakati mwingine moto kutoka kwa polisi. Hakuna shaka hasira yao imesikika. Bwana Ruto amezungumza na kudai ya kwamba msululu wa ushuru mpya ni muhimu ili kudhibiti deni la Kenya kiasi kikubwa cha zaidi ya bilioni 80 ambayo inagharimu nchi zaidi ya nusu ya mapato yake ya kila mwaka ya ushuru wa huduma. Kenya ilipata marekebisho ya ahadi zake za deni la kitaifa mapema mwaka huu, jambo ambalo lilisukuma mara moja kuongezeka kwa thamani ya sarafu yake, huku akionekana kuwa mmoja wa viongozi wakuu barani Afrika aliyerejea hivi majuzi kutoka kwa ziara ya kiserikali katika ikulu ya Marekani. Bwana Ruto anaelewa umuhimu wa uchumi wa taifa lake kuepuka kushindwa kulipa deni. Kwa wale wa serikali yake, hesabu ilikuwa kwamba kudhibiti fedha za serikali kwa kuongeza mzigo wa kodi ilikuwa afadhali kukata huduma za umma. Mswada huo ambao unasubiriwa sasa kuwa sheria na tunasubiria Ruto tu kuweza kusaini mkataba huo. Ruto amekashifu matukio ya uhaini baada ya maandamano ya kupinga mswada. Kwa hiyo kilichobaki ni Ruto atazungumza nini. Lakini licha ya kupingwa kwa mswada huo, ulipitisha hatua ya kamati bungeni na Ruto ndiye aliyebaki kutia saini. Kwa hiyo jambo lolote linaweza likatokea, na kubwa tuachie maoni yako, lakini mengi zaidi tutaendelea kukuhabarisha hapa. Hii ni Uhuru Media Online.